Mwalimu wa neno la Musa Benson Mwakilembe. Kwa hiyo huyo ndo Faye mwenyewe unamfahamu, kijana mdogo sana Ufaransa huko nani huko Senegal, ambaye siasa zake ni kali, ni siasa za uhuru.
Mhm. Yeah, Senegal.
Sasa hivi Mwakilembe unatakiwa na siasa kali kidogo, kwa sababu kuna nchi ambayo inaongozwa na vibaraka.
Mhm.
Hata hawa ndugu zetu hawa wangekuwa na siasa ambazo zinaeleweka wangeungwa mkono.
Mhm.
Sasa ndugu zetu sasa hawaeleweki wao, maana wao yani hawana siasa zinazoeleweka. Wangekuwa na siasa zinazoeleweka hawa tungeunga mkono Mwakilembe.
Mhm. Mhm.
Sasa hawaeleweki sasa. Yaani wao mambo ya CCM ndo wanajadili kwenye vikao vyao. Sasa wapo unatakiwa uwe tofauti kabisa.
Mhm.
Tumeelewa, uwe tofauti. Njoo na hoja mpya. Wako vijana hii nchi wengi.
Mhm.
Wengi, lakini sasa wamekosa mtu wa kwamba mwongozo. Wewe una hoja zile zile tu za zamani. Wewe unaimba tu unataka upewe nini? Nini? Ruzuku wanasema? Ruzuku au riziki?
Ruzuku, ruzuku bwana.
Wewe unaimba tu unataka upewe ruzuku. Yaani una hoja, unaimba tu mambo yale yale. Ambayo yani mambo yale yale tu, yaani unacheza, unatakiwa uje na sera mpya, mambo mapya ili watu wakuelewe vizuri.
Mm.
Ukiwa na akili za kizamani unaendaje?
Mhm.
Mwalimu, neno la Mungu niseme wazi kabisa ya kwamba kinachotuponza wengi Afrika ni kwa sababu tu ya ukosefu wa akili.
Mhm.
Akili wengi hatuna. Na hizi ambazo tunazo hizi zinatufaa tu kwa ajili ya kula chakula, yaani kutembea hapa kwenda mjini kurudi, lakini akili kama akili wengi huwa hatuna.
Mhm.
Tumeshakuwa brainwashed, yani tujitambue, tujielewi, tupo kama hatupo, lakini tulikuwepo kotokako.
Mhm.
Na amani amani kama mbinguni, ila amani iko mbinguni pekee, maeneo mengine amani hakuna. Mwalimu, neno la Mungu. Kwa hiyo huyo ndio Faye ambaye anafuata kile ambacho wenzake wamekifanya, na tutamshangaa sana na tutamwona ni mtu wa ajabu sana kama Faye atashindwa tu kutekeleza kile ambacho wenzake wanakifanya, maana ni kazi nyepesi sana.
Mhm. Mhm.
Piga chini Mfaransa, fungua, fukunywa, fukunywa.
Mhm.
Kuna mikataba ina miaka 100. Mikataba ina miaka, kuna makampuni yamekaa miaka pale 50, miaka 70, miaka 100, makampuni yanachuma tu, yanachuma tu, yanachuma.
Mhm.
Sasa ni nchi maskini Mwakilembe.
Mhm.
Yaani sio kwamba ni nchi ambayo ni nchi tajiri, hapana, nchi maskini ile. Sio umeelewa?
Mhm.
Nchi masikini sana. Sio umeelewa? Lakini ina uangalau angalau tu, lakini nchi maskini mno ya ovyo.
Mhm.
Sio umeelewa?
Mhm.
Sasa haiwezekani kwamba eti mnakaa na mtu ambaye miaka na miaka mko naye. Hapana, haiwezekani.
Mhm.
Mabadiliko, wanasema changes are inevitable in any society. There must be changes always.
Mhm.
Lazima kuwe mabadiliko. Huwezi kama Mfaransa, mnaimba Mfaransa, miaka yote Mfaransa, mnakufa Mfaransa, mnazikwa Mfaransa. Haiwezekani. Kwa hiyo lazima vijana Mwakilembe wajitahidi sana kumuondoa, sio kumchekea chekea, wamuondoe.
Mhm.
Lakini wasiwasi wangu kubwa ni kwamba wameingia kwa kupitia msingi wa kidemokrasia.
Mhm.
Na demokrasia ya demokrasia hawezi kutumia kauli ile ngumu, hawataweza. Nitakuwa ni slow slow but sure. Slow slow but sure. Sababu wangekuwa wameingia njia mapinduzi, cha kwanza kabisa ilikuwa mipaka, funga mipaka, cha kwanza kabisa.
Mhm. Mhm.
Yaani ingekuwa ni mapinduzi, cha kwanza kabisa funga mipaka.
Eh.
Funga mipaka, hamna ndege kuruka, hadi nchi inakuwa ina siku 3, wiki sawa, siku 7. Fungeni mipaka, asiingie mtu, asitoke mtu. Msako wazi ndani ya nchi, saka manyang'au humo nchini, saka makampuni, funga milango, funga makampuni yote ndani ya nchi yote ambayo una wasiwasi nayo, funga yote. Alafu baada hapo uchunguzi ufanyike, kamata mali, kamata pesa, wengi weka wengine wa ndani, sawa? Alafu baada hapo sasa unafungua sasa nchi, haya watu waingie, ni watu waingie sasa, ndio leo ukalili nao.
Mhm. Mhm.
Lakini kusema oh, sasa Mfaransa muandae, tunapitia hapa mikataba, wanajiandaa.
Eh.
Wanajiandaa tu, sio wajiandae.
Eh. Eh.
Mjiandae sasa, tunataka tuanze upya kwenye mikataba yenu. Wanaanza upya na wenyewe pia wanapekenywa pekenywa huko wafangani, na wenyewe pia wanakuwa wako macho. Kwa mnavyoenda kuongea nao wanakuwa washajipanga.
Mhm.
Kwa hiyo wasiwasi wangu mkubwa ni mifumo hii ya kidemokrasia ambayo ndugu yetu Adolf Alois Hitler alisema kabisa kwamba democracy is the wastage of time, ni kupoteza muda, haina maana, ni usumbufu na upuuzi tu, wastage of time.
Mhm.
Hiyo ndio demokrasia. Umeona?
Mhm.
Sasa mimi nina wasiwasi kwamba kwa sababu wana demokrasia hawezi kutumia vile kama walivyofanya wakina Assimi Goita. Tokeni, fukuza vikosi vya Umoja wa Mataifa. Hakuna cha Umoja wa Mataifa wala dada yake Umoja, fukuza wote. Umeona? Unajua mapinduzi, maana nasema mapinduzi.
Ila sio kila mapinduzi yanakuwa na malengo hayo. Umeona? Lakini ukisikia mapinduzi maana ni kwamba nchi imefika hali sasa nchi watu wanapumua damu. Nchi imekamuliwa, watu wamekamuka, hamna yani umaskini kunuka. Tumeelewa? Sasa ingie kiongozi aseme jamani, haya wewe kukamata weka ndani, kamata weka ndani, kamata weka nafungulia kesi. Uchunguzi ufanyike. Lakini ukiwaambia kwamba jamani tunajiandaa, wanajiandaa kweli. Kwa hiyo mpango mkubwa wa kuwa na pesa yao ni jambo la msingi, lakini wasio tuna pesa yao waunganishe Senegal, waunganishe hiyo Chadi, waunganishe hiyo Mali, waunganishe Niger, waunganishe Burkina Faso na wengine kama wapo waunganishe. Wakishaunganisha pale sasa waje na hela ya pamoja ya upande huo. Mbona ECOWAS wametoa vikwazo?
Yeah.
ECOWAS wametoa vikwazo kama ECOWAS wameshindwa kuja kuwa na hela ya pamoja. Sasa vijana wadogo wanawaibisha. Ni maana ECOWAS miji wakina Tinubu.
Eh,
Tinubu.
Tinubu.
Tinubu si Tunubua, Tinubu yule na wenzake wote wameshindwa. Kuja na hela ya pamoja wameshindwa. Sasa wenzao wanataka kufanya.
Sasa watakujaje na hela pamoja wakati au ni vibaraka tu?
Kwa kibaraka Mwakilembe ni kazi sana.
Ukiwa kibaraka ndo hivyo yani. Kiweka. Sasa swali ni moja.
Ehe.
Kwanza utajiri wa Senegal hasa ni upi? Yani ukiachilia mbali gesi, wana utajiri gani mwingine Senegal kama Senegal?
Mwakilembe, utajiri mkubwa pale umesema gesi hiyo sawa wanayo. Wana madini wale mabwana. Wana madini ya kutosha tu wanayo. Wana ardhi pia yenye rutuba. Yako pale wanayo. Wana ile misitu asilia, unajua misitu asilia ile wanayo. Unajua mataifa ya Afrika Magharibi yote yana utajiri mkubwa sana kwa ujumla wake, sababu ile ni forest states. Ukienda Benini, ukienda Senegal, nenda Ivory Coast, nenda wapi, ile ni forest states. Ni mataifa ambayo yana ardhi ya kutosha yenye rutuba, ni mataifa ambayo yana gesi ya kutosha, mafuta ya kutosha, si umeelewa? Madini hapo ya kutosha, yanayowatosha wao wenyewe, si umeelewa? Hiyo ndio taifa ambalo ndio kama Senegal, na lingekuwa halina kitu nadhani Ufaransa pale angeshaondoka zamani sana, angeshaondoka zamani sana. Ila kuna kitu, hofu yangu kubwa ni kwamba wasije wakaingiza magaidi tena huko Senegal kama walivyoingiza magaidi Afrika ya Kati. Magaidi wako Mali, magaidi wako Chadi, magaidi wako Niger, magaidi wako Burkina Faso, kwa hiyo magaidi wako Afrika. Kwa hiyo kote huko ni kwamba wawe makini wasije wakaingiziwa magaidi. Lakini pia Mwakilembe, so lazima hawa vijana waende wakajifunze kwa wenzao, na sivyo hamna watakachokifanya. Waende wakajifunze kwa wenzao, na kama kweli watakuwa na uhusiano wa karibu na jasusi wa zamani wa KGB Vladimir Putin aka mfua vyuma huyu, kiboko ya manyang'ao na mashoga wote duniani, ambaye amewafungulia vijana Afrika njia wafuate. Kama nilivyozungumza, amewafungulia Afrika njia wafuate. Mwenyewe Mwakilembe, kwa inabidi basi sasa hapa kwa cha msingi waende wakachukue mbinu mpya kule. Na mbinu ya kwanza kabisa lazima waingize Wagner pale. Haijalishi una wanajeshi wako, lazima uingize Wagner pale kwa ulinzi na usalama wa marais wale. Wanaweza kupigwa chuma muda wote ule.
Kabisa.
Wanaweza wakapinduliwa anytime wale. Afrika hii wamejaa vibwengo Mwakilembe, watu hawana akili timamu huko Afrika. Umeona? Kwa lazima wajitahidi sana Wagner watoe pale. Kama sio Wagner, jeshi la Urusi litoe pale. Kwa yaani wasilindwe wale vijana, wasilindwe na wanajeshi wa ndani. Wasilindwe na wanajeshi wa ndani, walindwe na Wagner kutoka nje. Hapo yaani hatua ya kwanza wafanye, wasipofanya hivyo habari yao imeisha.
Kweli.
Wasipofanya hivyo Mwakilembe, habari yao imeisha, hawafiki popote pale. Wagner waingie pale, kama sio Wagner basi jeshi la Urusi liingie pale. Umeone, wakapewe karatasi, wakapewe mwongozo na Vladimir Putin. Baada ya Wagner kuingia pale, inabidi maeneo yote yenye migodi, yenye makampuni yote, migodi ya uchimbaji madini, mafuta, kote huko sehemu zile nyeti nyeti, wakae Wagner. Wakae Wagner. Alafu jeshi lao sasa, hili jeshi lao la Senegal lipewe mafunzo mapya, lifundishwe upya na Wagner. Au jeshi la Urusi kwa ujumla. Waanze yaani lazima waanze hivyo.
Waanze hivyo, jeshi liwepo pale kwa miaka 3, miaka 4, ndipo watapata uhakika wa kuweza kufanya mambo yao. Kinyume na hapo, Mwakilembe, kinyume na hapo ni majanga majangili.
Mm. Mm.
Yaani ni majanga majangili. Kinyume na hapo itakuwa ni ngumu. Tena wale wana demokrasia wepesi hivyo, itakuwa ni shida. Mwalimu wa neno la Mungu. Mwakilembe, kabla sijahitimisha uchambuzi huu hapa, ndugu yako lakini kule naye umesikia?
Mm. Nani?
Ndugu yako sisi tunafurahi tu ameapishwa ndugu yako.
Sawa, tutakuja hiyo.
Sasa ngoja ngoja ngoja, kabla hujaendelea, nimekupa tudoso, nataka nikusomee kitu kimoja cha msingi sana, usije ukakimbia Mwakilembe.
Mm.
Wengine hawajafika bado huku, tuko vizuri, salama upo. Kwanza wengine ni ndugu zetu, kwa hiyo usiogope.
Mm.
Nataka nikusomee kitu kimoja cha msingi na sekondari hapa, ili uweze na wewe kufurahi, ili uweze na wewe kushangaa kidogo, jinsi Afrika inavyokimbia, vijana wameamka wadogo kabisa, wanaongoza nchi Mwakilembe.
Mm.
Sasa wewe mnaongoza nchi, mnaongoza na wazee. Sasa manake wazee watawapeleka wapi? Wazee wenyewe washachoka, wengine wanasubiri siku kufanyaje huko. Kwa hiyo mambo yanakuwa ni ya hovyo, mataifa yaendi, kila siku tunaimba nyimbo zile zile, umeme maji afya, umeme maji afya, umeme maji afya. Ni kama mambo ya nyuma, tukiwa mashuleni naimba nyimbo zile zile, najua kuhesabu moja. Sasa miaka yote maana watunzi walikuwa wamekufa au wameisha. Kwa hiyo mwalimu, maana kama sasa sipati na ukurasa wangu mzuri sana umenipoteza nini Mwakilembe?
Nimekupotea mimi, nimekuambia narudi, unaniambia oh, we tulia hapo, Wagner hawapo. Kwani Wagner si marafiki zetu wale?
Kwa hiyo unarudi.
Mm. Eh.